Siara haiwezi kuwa utani kumpelekea mtu gari direct kwa kumlenga.
Yes. Gari, yani
Tuseme basi mara ya kwanza ulikosea, mara tatu nne, hiyo sio tena, sio kukosea.
umeona eh? Na kawaida sisi tulivyo very true, na tunavyofahamu star yoyote kwanza Mose tu
Ni kama vile amesha sign kwenye kitabu cha media kwamba mimi muda wote mimi hapa ni mali ya
star yoyote exactly. Na Mose angetaka asiwe star, asingekuwa katika mahusiano na Auntie Ezekiel.
Asingekuwa na Auntie Ezekiel, angekuwa huko yani Auntie Ezekiel alipomwambia kwamba bwana tuzae sijui nini, yeye hapana, yeye angemwambia Auntie Ezekiel tuwe kisirisiri, lakini wanapiga picha wote, wana nini wote.
Na Auntie Ezekiel sisi hapa tutamfuatilia vyovyote huko ananengua. Umenyelewa? Si taratibu bana. Umenyelewa? Wanazaa.
Yeye angebaki tu kwenye kudance nani nyuma ya Diamond vile nini hivi na hivi na hivi, tungemfuatilia.
Ndio kabisa. Na kingine
Lakini tangu ameingia kwa Auntie Ezekiel ndo maana
ndio maana akaingia kwenye mainstream, na sio mainstream kivile, kwa sababu lengo letu lilikuwa ni kumtafuta Auntie Ezekiel. Lakini tukiachana yote, Mose ni mwanafamilia, unajua wa Shilawadu, family day nyingi kahudhuria, na hiyo ni kwamba sababu tulikuwa tunamwalika Auntie Ezekiel na yeye pia anaomba mwaliko na yeye aje.
Kahudhuria Mgambia yule.
Anaomba kwamba bwana auntie, ngoja niende na
Auntie anambeba anakuja kwenye matukio yake.
family day nyingi kama unavyoona alikuwa anakuja kwenye family day zetu za Shilawadu, anakutana na vitoto vya Shilawadu, anakuja na familia yake na nini.
Kwa sababu tukiuaga tulikuwa tukiwasiliana na Auntie Ezekiel, automatic yeye anakuwa anaona kama anaenda na mtoto, kwa nini nisiende na baba yake?
Kwa nini siende ili familia ikamilike? Umeona bana? Kwa hiyo yes, umeona.
Baba, mama, mtoto. BMW. Baba, mama, watoto.
Umeona BMW. Alafu kingine kusema kwamba wakija tunawapa treatment ya kistar kweli, kwa sababu tunaheshimu mchango wao kwenye tasnia ya muziki na filamu na nani kwa ujumla.
Mchango wao. Plus sisi wa Tanzania ni wakarimu.
Umeelewa? Kabisa.
Mgeni yote anapofika anakaribishwa vizuri.
Yaani kwamba nani Mose Iyobo ni mgeni.
Kumbe bwana yeye ana
Ana kinanilia na kinyongo.
kiroho cha korosho.
Kwani Mose Iyobo si mbongo?
Mbongo sijui Mgambia kabisa ataanza kumgoogle passport vipi nini?
Mgambia? Amna, hiyo tutajua. Lakini sasa unaona bana.
Alihamia lini nchini? Maana kuna wengine wana passport lakini pia magumashi.
Tusifike huko sasa. Tuelezee kwanza tukio lilivyotokea.
Ali mtu anaweza kagoshi vitu ili apate passport.
Bana kwanza tunashukuru. Okay. Tusifike huko. Alivyoenda na gari mbele kama nilivyokuwa naelezea au vipi? Bwana sasa katika kurudi, kwa sababu sisi tuko tumesimama kwenye hiko kigari tulichokuja nacho ndo tunajadili bwana, tukaona sasa kakwangua gari, katoa side mirror, katoa bumper, basi sio kesi hii, tutarekebisha. Tukijua kwamba mwenzetu labda alivyotimka katimka kweli, kumbe bwana alivyokuwa anarudi na spidi 120 anakuja sasa kutuvaa.
Karudi tena.
Mzee baba, yani ilikopo ni hivi atuvae. Yaani unajua sasa hivi tulikuwa tunazungumza kitu kingine, alafu tuna familia ujue. Hii kazi sawa ni ngumu, tunategemewa ujue, kiofisi na kwenye familia zetu.
Tunategemewa.
Umeelewa? Lakini Mungu si Asumani wala Juma. Mzee baba ndo ukaruka. Side mirror yake na yeye mwenyewe ndo ikakumalizia kwenye upenyo. Huku na huku nakimbilia.
Alinipush na ile gari nani kule mbele, yani up hadi kwenye kiuno hapa na ili bega.
Da. Pole sana, tusikitike mzee baba. Shahadi utatutoa chambo.
Hatimaye sasa muuaji akawa kenda tena kugeuza. Alivyoenda tena kugeuza gari, ikabidi sisi tuingie kwenye ule usafiri ambao tulikuwa tumeukodi kufika pale, tuangalie jinsi ambavyo tunaweza tuka
Ndio. Tukatimka pale tukajua, kwa sababu hata watu wa pale pembeni, bwana nyie ondokeni, huyu hapa sio mzima huyu hapa anaweza kawaua. Na kweli alikuwa anatuua Mose Iyobo.
Alikuwa anatuua.
Na gari alikuwa anatuua, ila ingekuwa unajua, afu kitu kingine ndio leo jamani, ndio tutoe tamko rasmi kabla tujawaonesha vitu vyote ambavyo tulikuwa tunavizungumza hapa, kwa sababu bahati nzuri kameramani wetu
Muuaji, muuaji, muuaji. Ingawa vingine tulishindwa kuvirekodi kutokana tayari tulikuwa kwenye taharuki, kamera ilianguka, ikaharibika, kwa hiyo tukashindwa kuendelea kukava.
kutokana na tayari tukio ikaharibika, umeona
Hata tungewezaje kukava? Kameramani mwenyewe naye
yupo katika taharuki, haelewi. Yeye mwenyewe kwanza alikuwa anakimbia maisha yake pale ajiokoe.
yana binafsi.
Wewe unajua kuosha, unaga mtu anavyobamizwa na gari, tena Alpha hivi. Unaweza ukaingia chini ya gari hivi hivi. Alafu mimi niliota kwamba, yani unajua niliotaga ile tukio kabla.
Kuna vitu
Niliota, I'm telling you, hivi vitu tumekaa kwenye kiringi nini, afu akaja mtu akamkanyaga mmoja wetu kwenye kichwa.
Mama, mama.
Sasa mimi nikajua, unajua zile ndoto wanasema ndoto usipohadisia ndio linatokea kweli. Sasa ndio hivyo Mose.
Na kuna mtu hapa amecomment ameandika kwamba aliota kwamba tumelazwa hospitali. Wao ameamka kwa kukutana na hizi taarifa akasema tu.
Jamani, jamani msituote sana basi mabaya. Tuoteni tumekuwa mamilionea. Au vipi? So anyways, yeah, kabisa.
Mabilionea watatumzuka.
Katika kumalizia kile ambacho tunachokizungumza, hebu naomba tukacheki jinsi ambavyo tukio lilivyokuwa ili na muuaji Mose Iyobo.
Kati ya Shilawadu na muuaji. Katili.
Ibidi bana tusogee kipande hiki hapa hiki kuja kuangalia, je, ili timbwili timbwili hili liko maeneo haya ama liko maeneo gani hapa, kuja kuangalia wenye Mose Iyobo anafaidi ndio maana ananenepa.
Da, mambo fulani hivi. Bwana, mshikaki mmoja shilingi ngapi hapa ndugu yangu? Au bure?
Bwana mambo vipi wazee?
Sasa hizi.
Shwari Mose. Inakuwaje mzee baba? Shwari.
Kwa vizuri?
Uko fresh? Naona hapa mmevimba hapa.
Sehemu ya moja kujidai hii.
Mishikaki ndo. Acha utoke shavu tu mzee baba.
Mambo yanaenda lakini.
Baba Kuki. Naomba tuongee baba. Baba Kuki. Baba Kuki.